Yes, it's another good day, good time. Tena tunakutana hapa hapa kupitia Furaha TV na Yusuf Alem Yusuf 255 kwenye Instagram yangu. Andika hivyo. Lakini pia ukiingia kwenye YouTube yetu andika Furaha TV, subscribe na kwa kwanza kupata more update, more notification. Tunatoka mpaka nchini Ubelgiji. Huko bwana kuna moja kati ya story kubwa sana ambayo imechukua time yake. Ni story ya mwanamama Adi Temans, right? Na hii story bwana imechukua time sana nchini humo. Hii ni imezua gumzo sana. Kila mmoja amekuwa na sintofahamu imekuwaje kuwaje step up mzazi. Sasa mwanamama huyu bwana akapigwa katazo kabisa kuenda kutembelea wanyama katika zoo yoyote nchini humo. Na hii ni mara baada ya kugundulika mwanamama huyu anajihusisha kimapenzi na moja kati ya wanyama ambaye ni sokwe ambaye anahifadhiwa katika zoo moja ambayo iko nchini Ubelgiji. Na imegundulika hivyo baada ya mwanamama huyu kunaswa live na kila mmoja akawa anajiuliza imekuwaje, what's going on kwa mwanamama kama huyu mtu mzima kujihusisha kimapenzi na sokwe, what? Mwanamama huyu bwana ya kwenda na kurudi katika moja ya chombo cha habari nchini humo aliojiwa, alitoa mahojiano na alikiri kwamba ni kweli kabisa anajihusisha kimapenzi na sokwe huyo, na mpaka sasa hivi ana jumla kama miezi 4 hivi. So far so good. Na ikawa akaelezea kwamba kila mwisho wa mwezi, yani wiki, I mean, yani mwezi, kila mwisho wa wiki, yani mwezi mmoja na wiki 4, right? Kila mwisho wa wiki lazima aende kumtembelea sokwe huyo, aende kumsabai, kumuona, yafanye yanayofanyika. Then ikawa hivyo, ikawa ni utaratibu wake, akawa amezoea kwenda hivyo kila mwisho wa wiki kumtembelea mama huyo. Kila siku kila mmoja na anajiuliza imekuwaje kwaje, au siku hizi bwana mapenzi ya kweli hamna, imekuwaje bwana mama huyu nchini humo Ubelgiji. Sasa wewe unahisi ni kitu gani ambacho kimempelekea mwanamama huyu kwenda kujihusisha kimapenzi na mnyama? Unahisi ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka mama huyu akafanya hivi? Drop comment yako niambie hapo. Mimi ni Yusuf Mwalimu Yusuf 255 kwenye Instagram yangu, andika Furaha TV kwenye YouTube yetu, subscribe na kwa kwanza kupata more updates, more notification. Till next time, bye bye.